Bwana asifiwe. My good names are Gwamaka Frederick Mwakalinga, a minister from Tanzania. I pastor Essence of Worship Ministries. It's not a church, it's a singing group. Tupo Dar es Salaam, that's our location currently. Niko hapa, kuna kitu natamani ni share kwetu sisi watumishi wa Mungu, waimbaji, kuna waimbaji, kuna wahubiri, any minister of gospel, mhubiri wa injili yoyote. Kuna hii tabia, hatuna maandalizi, tunaalikwa kwenye events au tunalead ibada siku za Jumapili kwenye makanisa yetu, our local churches. We are not preparing ourselves. Kama kikundi hatujatengeneza utaratibu, culture ya maombi, culture ya devotion. Kama kikundi hatujatengeneza utaratibu wa hivyo vitu, lakini tunaalikwa na tukialikwa, kuna namna Mungu anadhihirika na anawahudumia watu katika mialiko hiyo, lakini hata katika ibada zetu. Na unakuta as a worship leader au as a preacher haukujiandaa kwa chochote, ni kama vile umefanya kukurupushwa na kupanda on stage au niseme kwenye madhabahu and ukaona nguvu za Mungu zikadhihirika na watu wakahudumiwa. We are not supposed to take for granted, kwa sababu kuna watu wamelipa gharama mpaka hicho kitu kimetokea. Ni kweli inawezekana sisi hatujafanya, ni kweli inawezekana mimi na wewe hatujajiandaa, lakini nikwambie uwepo wa Mungu huandaliwa na kuna mazingira huwekwa mpaka hicho kitu kitokee. It is not nasemaga sio coincidence, yani haijatokea bahati mbaya. Kuna watu wamelipa gharama ya kuandaa na ndio maana umeona udhihirisho huo. The presence of God to be manifested, kuna maandalizi na kuna kulipa gharama to have it. Kwa hiyo tusichukulie kawaida, na we are not supposed to taking that for granted, kwa sababu haujaomba, kwa sababu hauna utaratibu wa kufanya devotion, kwa sababu hauna utaratibu wa kukaa na kusoma neno la Mungu, mambo yakatokea ukazani ni kawaida. There are people who are paying costs, wanalipa gharama kwa ajili ya hiyo. So we need to stop, by the way. Kama ni kweli ni mtumishi wa Mungu, you need to prepare yourself before hujaenda mahali kwenda kuhudumu, before hujapanda on the altar kwa ajili ya kuhudumu.